Al-Amin Abdallah Kheir, umekubali kumuoa Fatima binti Ali Sheikh Omar kwa idhini yake na idhini ya walii wake kwa mahari mliokubaliana?
Nimekubali kumwoa Fatma Ali Sheikh kwa idhini ya walii wake, kwa mahari tuliyokubaliana.
Na mimi nimekuozesha. Barakallahu lakum wa jamaakuma bil khair.
Abdulmajid Abdullah na kuozesha Salma Abdullah kwa idhini yake na idhini ya wali wake kwa mahari mliokubaliana.
Naam, ndiyo, nimekubali kumwoa Salma Abdallah Salim kwa idhini yake na kwa idhini ya wali wake na kwa mahari tuliyokubaliana.
Fa abukuma rajulun karimun fil wara, rajulun karimun dhu nada yahdi alwara bisaadatin wa sadadin. Kama misihi falillahi alhamd, kama yakusihi basi wama allamnahu ash-shi'ra wama yanbaghi lahu.
Jazakumullah khairan, shukran jazila ya Sheikhana al-Fadhil. Allah yarda alayk wa yarda liwalidayk. Mimi sina mazungumzo ya kuzungumza ila kutoa shukrani zangu kwanza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha leo kuhudhuria harusi za wanangu wawili, Al-Amin bin Abdullah Abubakar Kheir na Abdul Majid bin Abdullah Abubakar Kheir. Mwenyezi Mungu inshallah ajalie harusi iwe ya khair inshallah, kwa sababu imefanya mjana khairi, iwe harusi ya khairi ya watoto wa Abdullah Kheir. Libadilishe shekhe, si hivyo huku kwa hivi. Nimefanya panga toka hajaoa huyu bwana, labda ndio sababu. Mimi nimeoa wa kwanza, wa pia, sasa mimi najua mambo haya. Sasa wale ambao kwamba wanaoa hivi sasa msifikirie kwamba ni sweet life.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sadiqul amin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Qala Allah ta'ala: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Hakika ndugu zangu, kwanza ni wajibu wetu kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiye waliyu tawfiki. Yale ambayo kwamba tumeyakusudia na mpaka sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatufikisha katika kiwango hichi, basi inshallah Mwenyezi Mungu atukamilishie kwa kheri inshallah. Bila shaka kuna jambo maalum ambalo kwamba limetuleta, nao ni kuwafungisha ndoa watoto wetu hawa wawili ambao kwamba wameingia katika kutekeleza sunna miongoni mwa sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kabla sijatangulia kueleza programu ambayo kwamba itakuwa ni fupi insha Allah, ambayo kwamba haitochokesha, ningependa kutambua hudhur ya wageni ambao kwamba wamehudhuria kwa ujumla, Allah walipe insha Allah, na vile vile bila kukosa shukurani kutambua hudhur ya Chief Kadhi mkuu wa Kenya ambao kwamba tuko naye hapa mbele. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe kwa hatua zake insha Allah. Vile vile Kadhi Twalib tuko naye hapa, Mwenyezi Mungu pia vile vile ambarikie insha Allah. Na sitokuwa mchoyo pia vile vile kutambua hudhuri ya Dr. Twalib. Dr. Twalib ambaye kwamba ni mtu wa karibu wake Dr. Abdallah Kheiri, vile vile amehudhuria. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe inshallah. Sheikh Suleiman Mafazi vile vile tutambua hudhuri yako, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweka inshallah katika mizani ya hasanati yako. Vile vile Sheikh Sugo pamoja na Sheikh Sadiq Pamoja na Sheikh Muhammad Musa. Hawa wanatambulika kama kwamba ndio, au sio kama kwamba wanatambulika kwa kuwa wao ndio wamesimamisha hii markazi tunayoiona. Hatua zao ni kubwa, msaada wao ni mkubwa katika hii markaz mpaka hapa tulipo. Basi insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa na awaajalie waendelee na khairati kama hizi insha Allah, ziwe zenye kuwafaa kesho siku ya Kiyama. Shukran, jazakumullahu khairan. Daktari vile vile Mansab tuko naye hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambarikie hatua zake insha Allah. Adam Khamis, Daktari Adam Khamis pia leo tuko naye hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfungulie milango ya khairi insha Allah. Sheikh Said Ali Hassan pia vile vile ambaye kwamba ni maarufu kwetu sisi, msimamizi mkubwa wa Markaz Ikhlas Gongoni. Sheikh, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufungulia na atazidi kukufungulia milango ya khairi insha Allah. Bila kutoilisha wakati, tasomewa Qur'ani na mtoto wetu, mwanafunzi wetu ambaye kwamba ni hapa katika Markaz, Ibrahim Warua. Huyu kijana ndio atatusomea Qur'ani, na vile vile kalima tutapewa na Chief Kadhi mkuu wa Kenya. Kalima tutatolewa na Kadhi mkuu wa Kenya Abdurrahim Hussein na Abdul Halim. Abdul Halim, mashallah, kwa uhalimu wake amenifanyia uhalimu. Shukran. Na vile vile khutbatun nikah itasoma na Sheikh wetu ambaye kwamba tuko naye mbele, Said Al-Hassan. Allah akulipe inshallah. Na katika kufungisha basi kila wali atasimama kumfungisha ndoa binti yake inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون. وعلامات وبالنجم هم يهتدون. أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. والله يعلم ما تسرون وما تعلنون. والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون. إلهكم إله واحد فالذين لا يؤمنون بالغيب مستكبرون. لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. إنه لا يحب المستكبرين. صدق الله العظيم.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, wapendwa Waislamu, wazee wangu, hudhuri yote, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko leo katika hafla hii katika markaz hii kwa ajili ya kusherehekea watoto wetu kutimiza nusu ya dini yao. Naomba nizungumzie juu ya jambo hili kwa uchache kama nilivyoombwa na kuhusiana na umuhimu wa hii markaz. Hakika ambao wanastahiki kuzungumza hapa ni wengi, walimu wangu wengi, madakatir wote wako hapa, wengi wazee, lakini nimechaguliwa mimi kuweza kuwakilisha na kuzungumza kwa sababu hatutaweza kuzungumza sote. Basi tunaomba taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala tutakapopata katika yale Allah subhanahu wa ta'ala atakayotuafikia insha Allah. Hakika hii ni markaz imeanzishwa na Dr. Abdallah Kheir katika maeneo haya kwa ajili ya kulea mayatima katika tahfidh al-Quran, katika tarbia, katika taalim, lakini pia katika malezi. Tukizungumza naelezea ni natija ya dirasa yake aliyoifanya research katika research yake kutekeleza na kutimiza masomo yake ya PhD. Lakini hiyo likampelekea kugundua mambo mengi na changamoto katika mujtama wetu, akaamua kuyafanyia kazi kwa nusus za Quran zetu ya Quran na Sunna, alipoona juu ya umuhimu wa tarbia hasa katika upande wa mayatima, aliona hizo gaps na akaweza kuweza kuzishughulikia. Kwa hivyo hii ye mwenyewe peke yake asingeweza, lakini kwa juhudi za watu wengi ambao wameweza kushirikiana nao, ambao baadhi yao wako hapa, wakaweza kusaidia jambo kama hili. Hakika Uislamu juu jambo la tarbia na kulea mayatima imewapatia uzito sana, imewapatia kiupaumbele na umuhimu kwa ajili ya kuweza kuhifadhi mali yao, na kwamba kwa sababu ya ufukara wao, wengi wao ni mafukara, basi wasiwe ni wenye kuachwa nyuma, kwa sababu Mtume alikuwa yatima lakini akawa khairul anbiya kullihim. Kwa hivyo wanaweza pia, tukiweza kuwashika wakaweza wakawa na natija kubwa ambazo waweza kuwa ni vielelezo. Na wasiokuwa Waislamu wametumia umasikini katika sehemu nyingi na bado wanatumia kuweza kuwachukua kuanzia wadogo Waislamu kuwabadilisha dini zao. Kwa hivyo hili ni jambo muhimu ambalo linafanyika katika maeneo kama haya, na watu wengi ambao wanafanya bidii katika kulea mayatima, sio tu kuwapatia chakula, lakini kuwapatia na tarbia ya Kiislamu na hifdh, lakini pia taalimu ya kileo waweze kuweza kujitegemea katika nchi yetu hii ya Kenya na kuweza kujumuika kama wananchi wengine katika kujenga nchi yao na kujijenga wewe wenyewe na jamii yao. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni jambo la kheri limeanzishwa na Dr. Abdallah Kheir, lijaliwe watu wengi waweze kuendelea na kheri kama hii iweze kuenea. Labda hii ni kama chanzo, wameanza, idadi ni ndogo hapa kwa sababu ya uwezo, lakini tunaona Watoto ambao wasingeweza kuhifadhi Qur'an vizuri na kuwa katika malezi mazuri, tunawatarajia wao pia watakuja kuwa viongozi vizuri, sio madokturi wawe maprofesa, kwa sababu amesomeshwa na Dr. Abdallah Kheir ambao amesomesha madaktari wengi, wengine wako hapa. Tunatarajia natija inshallah zitakuwa nzuri, na sisi tunaombea Mungu waweze kufanikiwa na hiki chuo kiweze kufanikiwa zaidi na viwe vingi vyuo vya aina hii katika sehemu zote za Kenya. Ama kuhusiana na ndoa, tuna walioko hapa ni bwana harusi na bibi harusi. Tunachowaambia ni kwamba hii ni kukamilisha nusu ya dini yenu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, man aanahu Allahu bil mar'ati salihah fakad aanahu ala shatri dinihi falyattaqillaha fi shatri al-baqi. Ukijaliwa kupata mke mzuri, hiyo ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, inategemea mauna min Allah, si uwerevu wako. Kwa hivyo uweze kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika hiyo neema. Na hii tunaisherekea katika msikiti, katika markaz. Inaanza kuanzia kuchagua, ukishirikiana na wazee na kuchagua mlango wa kisawasawa. Ikhtaru linutafikum fa innal irqa dasas, hakika kuchagua mke ndio katika jambo muhimu kabisa katika dini yako. Mtu anaweza kuwa mzuri, akisha kuoa mambo yote yakaharibika, akipata mke mbaya na mlango mbaya. Kwa hivyo kila mtu anaangalia katika kuchagua mwanzo, mtu Mwenyezi Mungu amjalie mke wa kheri, mke mwema. Na Mwenyezi Mungu akikuongoza ukaweza ukajaliwa kuchagua kheri, mke ambaye ni mzuri na watu wake ni wazuri, basi siku zote huwe ni mwenye kushukuru, kumshukuru kwa kusema alhamdulillah, alafu kushukuru kumwangalia vizuri yule mke na watu wake, ili Mwenyezi Mungu aweze kuwapatia zaidi masikizano katika ile nyumba. Kwa sababu hiyo ni nusu ya dini, ina majukumu mengi, ina majukumu makubwa, majukumu ya kumlisha na kumvisha, ya kumfurahisha, ya kumwangalia afya yake na jamii yake na hata watu wake. Kwa hivyo lazima uwe na mvumilivu katika mambo kama haya, na haya yote yanahitaji vile vile ujuzi, yanahitaji subra, lakini vile vile yanahitaji bidii na kujifundisha, kuendelea kujifundisha katika mambo kama haya. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, hakika mbora wenu kabisa sio yule ambaye anaswali peke yake, sio yule peke yake anafunga, lakini adini almuamala, jinsi ambavyo wewe utakuwa mzuri na watu wako na mbele yako na wake wako na mtoto wako, basi huyo ndio anayehesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni mzuri. Kwa hivyo unahitaji kuwa na uvumilivu, kuingiza bashasha katika nyumba, lakini vile vile kuingiza mafunzo mazuri katika ile nyumba, na hayo utayapata kwa kusoma jinsi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi na wake zake. Ukiwa na mke mmoja kama alivyoishi na Nana Khadija, ukiwa na wake wengi kama alivyoishi na kina mama zetu Aisha na Sauda na wale wengine walipokuwa na wake wengi. Katika hilo hali zote hizo uweze kuona jinsi gani unaweza kuishi na mke wako, na hayo yanawezekana. Kwa hivyo jambo kubwa kabisa nalo wanasihi ni kuweza kuendelea kusoma mafundisho ambayo Mtume alituachia alivyokuwa akiishi na wake zake. Na Aisha anatueleza, anasema Mtume aliishi maisha yote, wallahi hajawahi kumpiga hata siku moja hata mtumishi wake Anas, wala hajampigapo hata mmoja katika mke wake, wala hata kumwinulia sauti mke wake yote katika wake zake. Alipokasirika aliwahama siku tatu, wengine akawahama ikakaribia mwezi, watu wakafikiri amewaacha wake zake, lakini mwisho akawaambia njoni ni wachaguzi. Alifikia mpaka kutaka kuwaacha, lakini hakuwaacha. Kwa hivyo kuna conversations ambazo Mtume alikuwa akifanya na wake zake. Utapitia wakati utakasirishwa, utapitia wakati utakuwa na hasira, lakini usiwe na hasira za kudumu. Uweze kujua saikolojia ya mkeo na hali zake na dhurufu zake, Uweze kuziangalia hizo hali. Hiyo mitihani ni katika baadhi ya ajira utakazoipata, na ujue kila kitu unachokifanya ukikifanya kwa kujua kwamba unafanya kwa ajili ya mke wako na kheri yake, basi unaandikiwa ajira, kwa sababu hiyo ndio nusu ya dini. Hiyo ni katika dini. Hata katika kumpatia haki yake ya unyumba, watu walishangaa wakaambiwa hata hiyo pia unaandikiwa thawabu, hata luqmatan, mpaka chakula unachomlisha kwa mkono wako kumlisha mkeo unaandikiwa ajra. Na hayo si ajabu, Mtume mwenyewe akimlisha na Aisha, alafu pale anapokunywa yeye akinywa pale pale na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha yale mapenzi, akiwabeba akicheza nao. Kwa hivyo yote hayo ni katika mambo ambayo alikuwa akifanya, na akikosana akimuita Abubakar akiwapatanisha, na mambo kama hayo ambayo alikuwa yakifanyika. Qadhi Iyadh vile vile kumalizia, alikuwa na mke wake ambaye alikuwa hajamuonapo, alitoka katika kabila nyingine. Alipomaliza watu kumwozesha, akawa yuko anataka kuenda zake, watu wanataka kuenda na yeye ataka kuenda chumbani. Yule mke akawa anamwambia ala rislika, hapo hapo akawa ni mwenye kuzungumzisha, niambie unataka nini, kitu gani ambacho unakipenda nikifanye, kitu gani ukipende nikiwache, kina nani unataka waje hapa, kina nani mimi naweza kuwatembea lea katika watu wako. Kwa hivyo kuna hiyo mipaka iko katika akili yako, kama hujaisema mwenzako hatayajua. Lazima uanze kumueleza kitu gani unakitaka, na wewe pia uweze kujua ni kitu gani anachokipenda ambacho hakipendi, alafu mfikie common ground vinavyowezekana, alafu wewe uweze kufanya hiyo decision for the best interest ya ile nyumba yako, ndio nyumba itaweza kudumu. Na umweke Allah mbele, muweze kuswali pamoja na kumwomba dua wakati wote kwa Mwenyezi Mungu aweze kukusahilishia. Ile dua ya mwanzo kumwombea leo usisahau, na kila mkifanya starehe kuna dua vile vile usisahau, umefundishwa. Lakini kila baada ya swala vile vile umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akuweze kukuongozea mkeo na wanao, na awajalie katika dhuria njema, na insha Allah tunawatarajia vile vile muweze kufaulu. Mwenyezi Mungu awajalie dhuria njema nyinyi mlioko hapa na sote ambayo vile vile tumehudhuria. Mwenyezi Mungu atupatie mapenzi katika ndoa zetu, utulivu, masikizano na dhuria njema insha Allah, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaykum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya mazungumzo yenye hikma ambayo kwamba hahitaji kuongezwa kitu chochote, Allah atupatie masikizi yenye kufahamu inshallah. Vile vile ningependa kumtambua mzee wetu Abubakar Badawi uko hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipe kwa kujikaza kufika inshallah. Vile vile ndugu yetu Atwas Sharif, Allah atakulipa inshallah pia. Shukran. Na ndugu yetu ama mzee wetu Bashiri pia vile vile, na ndugu yetu Abu Shuraim inshallah. Mwenyezi Mungu atakulipa pia inshallah. Naam, hivi sasa tutakuwa ni wenye kuingia katika khutbatun nikah. Sheikh Said Al-Hasan bimaana al-kalima fa amma alladhina su'idu fa fil jannati khali. Allah atakuwafikia inshallah. Dua nimekuombea hiyo. Sijakwambia uko peponi, lakini dua. Shukran. Taanza kufunga baada ya khutbatun nikaha, itaanza kufungua ndoa na ndugu mkubwa Alamin, tutatoka Alamin songa hapo. Wali wake inshallah atakufungisha, na baadaye itafuata ndugu mdogo Abdul Majid, pia atasonga hapa kwa mtoto ambaye kwamba ndo atakao mwenye kukuozesha inshallah.
Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن الله تعالى أحل النكاح وندب إليه، وحرم السفاح وأوعد بالعذاب الأليم عليه. فقال تعالى في تحريمه والنهي عنه: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال تعالى في الأمر بتقواه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين، اللهم اجعلنا من الفائزين، اللهم اجعلنا من الفائزين. النكاح سنة الأنبياء وشعار الأولياء. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال صلى الله عليه وسلم: تنكح المرأة لأربع: لمالها ولجمالها ولحسبها ولدينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك. وقال صلى الله عليه وسلم مخاطبا للشباب: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.
Al-Amin Abdallah Kheir.
Naam.
Al-Amin Abdallah Kheir.
Naam.
Zawajtuka wa ankahtuka ala ma amara Allahu imsakin bima'rufin au tasrihin biihsan, na kuozesha kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuoana kwa wema, na ikiwa itatokea dharura ya kuachana basi iwe ni kwa wema.
Naam.
Al-Amin Abdallah Kheir, umekubali kumuoa Fatima binti Ali Sheikh Omar kwa idhni yake na idhni ya walii wake kwa mahari mliokubaliana?
Nimekubali kumwoa Fatma Ali Sheikh kwa idhini ya wali wake, kwa idhini ya wali wake kwa mahari tuliyokubaliana.
Na mimi nimekuozesha. Barakallahu lakum wa jamakum bil khair.
Abdul Majid Abdullah.
Naam.
Na kuozesha Salma Abdullah kwa idhini yake na idhini ya wali wake kwa mahari mliokubaliana.
Naam, ndiyo nimekubali kumwoa Salma Abdallah Salim kwa idhini yake na kwa idhini ya wali wake na kwa mahari tuliyokubaliana.
Nimekuozesha Salma Abdullah kwa idhini yake na mahari yake mliokubaliana.
Nimekubali.
معاشر الحاضرين، هناك مثل عربي يقول: لا عطر بعد عروس، hakuna manukato baada arus. Mfano huu na mambo mengi, pengine sitaona baada ya harusi ndo kuna manukato, lakini almathal jaa hakadha, la atra baada arus. Kwa hiyo sina khutba baada ya khutba aliyotoa Maulana Alqadhi, Qadhi Qudat Kenya, lakini ndugu yangu ghafla, sahibu yangu, kipenzi changu, ameniambia wanao basi huandikie hata mashairi ghafla kabisa. Sasa nimeandika kwa ghafla sana, ikiwa mesihi Falillahi alhamd. Kama hayakusihi mnisame. Na kuna kisa kimoja cha niwatolee. Kuna bwana mmoja aliandika mashairi akampelekea shekhe. Shekhe akayaangalia, akimaliza akamwambia, wewe una sifa katika sifa za Mtume Muhammad, tena imetajwa ndani ya Qur'ani. Yule bwana akasikia raha, sasa asubiri hiyo sifa tu. Amuuliza shekhe, ni sifa gani hiyo? Akamwambia, wama allamnahu ash-shi'ra wama yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa Qur'anun mubin. Pengine na mimi labda haya niliandika akionyesha kwa mashekhe, naweza pia nikaambiwa hivyo. Istajabat lida'watika habibi, wacha niandike. Nimeandika mashairi matatu kwa ghafla kabisa. Inni uhanni ikhwati bi'arusihim Abd al-Majid ma'a al-Amin al-Hadi. Inni uhanni ikhwati bi'arusihim Abd al-Majid ma'a al-Amin al-Hadi. Ta'ti at-tahani 'atiratin 'ursakum 'isha bikulli sa'adatin fi an-nadi. Ta'ti at-tahani 'atiratin 'ursakum 'isha bikulli sa'adatin fi an-nadi. Fa abukuma rajulun karimun dhu nada yahdi alwara bi sa'adatin wa sadadin. Fa abukuma rajulun karimun fil wara, rajulun karimun dhu nada yahdi alwara bi sa'adatin wa sadadin. Kama misihi falillahi alhamd, kama yakusihi basi wama allamnahu ash-shi'ra wama yanbaghi lahu.
Jazakumullah khairan, shukran jazila ya Sheikhana al-Fadhil. Allah yarda alayk wa yarda liwalidayk. Mimi sina mazungumzo ya kuzungumza ila kutoa shukrani zangu kwanza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha leo kuhudhuria harusi za wanangu wawili, Al-Amin bin Abdullah Abubakar Khair na Abdul Majid bin Abdullah Abubakar Khair. Mwenyezi Mungu inshallah ajalie harusi iwe ya khair inshallah, kwa sababu imefanywa mjana khairi, iwe harusi ya khairi ya watoto wa Abdullah Khairi. Pili, nawashukuru nyote wanangu, ndugu zangu, mashehe zangu, wanafunzi wangu ambao mmekata masafa kuja huku vichakani. Najua wengi walikuwa wakiuliza mbona tufiki, kwani wapi daktari waishi wapi? Najua hiyo maswala mengi, lakini ni kwamba alhamdulillah hapa ndipo tulipo. Na mukaddima aliotoa al-akh Maulaya al-Qadhi kuhusu markaz, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajazi khairi wale waliojitolea kujenga kupitia al-ikhwa al-akh Siddiq wa Sheikhuna al-Fadhil Sugo wa Sheikhuna al-Fadhil Suleiman Mafazi, Allah yujzihim khairan wa inshallah yakun min al-faizina biidhnillah. Na bado twahitaji vyumba vya wanafunzi vya kulalia, twahitaji sehemu za walimu kulalia, twahitaji mishahara ya walimu. Sisi hapa tuna system tatu hapa, na lengo letu hasa sisi ni kutarakazi kwa mayatima, kwa sababu mayatima, mimi wakati nilipokuwa nafanya research yangu kama alivyosema Maulaya, nilikwenda kukuta vijana wa Kiislamu ndani ya marakizi ya wasiokuwa Waislamu. Hilo liniathiri sana. Wakati huo bado mimi ni muhadhiri chuo kikuu, na ndio nia na lengo ya kuunda hii sehemu ambayo mimi sasa naifanya practically, amalia kule kulea watoto mayatima, na ni tamu sana. Mimi sikujua ladha ya kulea mayatima mpaka kuja kukaa hapa. Ladha tamu tamu sana, na nawahusia kila anayeweza kuwashughulikia mayatima, wallahi alaika bihim, alaika bihim, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa kila khairi. Nashukuru sana kina mama waliokuja kutoka masafa ya mbali kuja kuhudhuria harusi hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia kila la khairi. Wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amejalia wake na wako na wake wazao, Mwenyezi Mungu awabarikie ndoa zao na awape amani katika ndoa zao, aondoshee kero na magombano baina ya mume na mke. Na wale ambao kwamba hawajaoa vijana, naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe hii ni kuwatia nyoyo na bidii nyinyi kama vijana ambao kwamba hamjaoa, nanyi muoe, muone ile ladha ya mtu kuwa na mke. Ijapo pia vile vile si kwamba kuoa ni ile love me love you no one but you. Kuna misukosuko, ups and downs, ups and downs, hizo zinatokea kila wakati. Nibadilishe shekhe, si hivyo huku kwa hivi nifanya panga toka hajaoa huyu bwana, labda ndio sababu. Mimi nimeoa wa kwanza, wa pia sasa mimi najua mambo haya.
Sasa wale ambao kwamba wanaoa hivi sasa, msifikirie kwamba ni sweet life, kwamba utaoa wewe kila siku ni love me love you. Kuna zile ups and downs, lazima uwe msubirivu, uwe mvumilivu. Kuna saa ingine tuulizeni sisi, nyinyi wanangu, I'm a very good example to you, very good example. Saa ingine huvaa shati nikatoka nyumbani, si kwamba namuogopa wamenu, ni ile kutafuta ule usalama. Sometimes lazima uvumilie vitu vingine. Kwa hivyo nataraji nitakuwa mwalimu mwema kwa nyinyi, kwa sababu mmeishi maisha ya ndoa ya zaidi ya mke mmoja, mnajua nyinyi mmelelewa na mama kila aina, na kila mnapoenda ni mama zenu. Kwa hivyo vijana, naona vijana wanaanza kucheka cheka hapa. Kwa hivyo oa na wewe, oa. Wale ambao kwamba wanawake Mwenyezi Mungu awape masikizano, na wale ambao kwamba hawana Mwenyezi Mungu awapatie wake. Wale ambao kwamba watakuongeza, kwanza mtekelezee haki yake yule ule naye. Allahumma sahil lana lima nurid wa najjina mimma nakhaf. Allahumma ajma' bainahuma fi khair. Allahumma barik hadha az-ziwaj wa barik kullu man hadara hadha az-ziwaj. Allahumma sahil lana lima nurid wa najjina mimma nakhaf bi fadlika ya latif. Ya latif ultuf bina fi ma jarat biha al-maqadir wa hawwin alayna kulla asir innaka ala kulli shay'in qadir. Ya latif lam yazal ultuf bina fi ma nazal innaka latifun lam tazal ultuf bina wal muslimin وبارك لي أولادي في هذا الزواج إن شاء الله في يوم مبارك وفي مكان مبارك وأمام الشيوخ الكرام. جزاكم الله خير. Katika nidhamu zetu za hapa, wakina mama, kuna vyoo vyenu ndani ya msikiti wa wanawake mtatumia huko, na wakina baba na vijana kuna vyoo kule upande wa klasi na kuna vyoo vile vile msikitini hapa. Maankuli yetu, tabaruki yetu itafanyika pande mbili. Upande wa hapa niliposimama, upande wa kulia huko ni kwa wanawake, tusiendeni huko unless ikiwa utafuta kuongeza mwingine, tuweza kufanya njia sisi na mashehe wako hapa. Wanaume upande wao ni huku, kuna vyoo, kuna classes kule, kuna shade, kuna sehemu kadha wa kadha, ukitaka kula ndani au nje. Lakini kuna zile meza tumeziweka zile special kwa wale watu ambao kwamba wao hawawezi kukaa chini, kama akina wazee wetu Mzee Abubakar Badawi, naona unashinda na mwenzako bwana, akushinda wewe bwana. Kwa hivyo kuna viti pale na meza vile vile na mtasavia. Jamani, karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Shukran wa jazakumullah khair. Msahau kama niko hapa.
بكل تعظيم.
Mashekh, mabruk, mabruk. Mara mimi nifurahi sana.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.